Siku ya Jumamosi ya tarehe 1 Juni 2024, marehemu Mheshimiwa Dr. Shogo Mlozi Sedoyeka alibarikiwa kupata watoto mapacha wa kiume wenye afya njema katika kliniki ya Old Moshi kwa njia ya upasuaji. Siku ya Jumanne tarehe 11 Juni, marehemu Mheshimiwa Dr. Shogo Mlozi Sedoyeka alianza kulalamika juu ya maumivu makali ya kiungulia, ambapo baada ya kuwasiliana na madaktari wake alipewa ushauri wa matibabu na kupunguza tatizo akiwa nyumbani. Mnamo siku ya Jumatano tarehe 12 Juni 2024, marehemu Mheshimiwa Dr. Shogo Mlozi Sedoyeka alirejea tena na tatizo la kiungulia, ambapo alipelekwa kwa matibabu zaidi na kulazwa katika kliniki ya Old Moshi, Old Arusha, ambapo baadaye aliruhusiwa baada ya matibabu ya kina na kurudi nyumbani. Mnamo siku ya Alhamisi tarehe 13 Juni 2024, wakati wa masaa ya asubuhi na mapema minajili ya saa 10 alfajiri, hali yake ilidhoofika na baada ya kuonekana kuna ishara za matatizo ya kupumua, alipelekwa haraka hospitalini, lakini ilimpendeza Mungu na kwa bahati mbaya alifariki akiwa njiani kwenda hospitalini. Chanzo kiliripotiwa cha kifo ni kiwango cha chini cha oksijeni katika mfumo wa damu. Marehemu Dr. Shogo Mlozi Sedoyeka alilipata jina la Shogo kwa maana kwa Kisafwa atiga ushogo itawali yako ishogo, jina la marehemu shangazi yake ambaye hakuwahi kubarikiwa kupata watoto, na ndiyo maana alipenda sana watoto.